Nashukuru Mungu sana kwa mnenaji wa kwanza, alikuwa na ujumbe mzuri sana na ukabariki mioyo zetu, ya kwamba wacha ijulikane ya kwamba tunapenda Mungu kwa yale ambayo tunafanya, kwa yale ambayo tunatenda, kwa shughuli zetu za kawaida katika maisha yetu. Wacha idhihirike wazi ya kwamba tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaenda kuwa msaada sana katika ufalme wa Mungu. Leo naenda kuwa mfupi katika ujumbe wa siku ya leo na tunaenda kubarikiwa. Msomaji mzuri, fungua katika kitabu cha Isaiah chapter number 56. We are reading from verse number 1 to 7. Isaiah chapter number 56 from verse number 1.
To 7. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa kwanza mpaka 7.
Ehe.
Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Ehe. Na haki yangu kufunuliwa. Mstari wa pili.
Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje,
Ehe. Endelea.
azuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
Uovu wowote, shikilia mahali pale. Maandiko yanatuambia mchana wa leo ya kwamba siku moja nabii Isaya akawa ananukuu ujumbe ule ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema na Isaya ya kwamba nena haya maneno katika kinywa chako, uambie watu wanaishi katika nchi ya kwamba Bwana asema haya, sikieni hukumu mkatende haki. Praise the living God. Heri mwanadamu yule ayashikaye haya maneno sana. Haleluya. Ashikaye hukumu sana, sio kushika tu, kwa maana kunao Wakristo ambao wanashika tu na kuna Wakristo wale ambao wanashika hukumu za Mungu sana. Praise the living God. Kuna watu wanashika wokovu kidogo, kuna watu wanashika wokovu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Maandiko inasema ya kwamba heri yule anayeshika sana, atende hukumu za Mungu, atimize Sabato.
Amina.
Huyo ndiye anadhihirisha wazi ya kwamba anatembea katika mapenzi na makusudi ya Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Unaweza ona ya kwamba ni tofauti na vile unavyoelewa, unaweza ona ya kwamba uko na ufahamu tofauti, lakini je, huo ufahamu, haya ambayo ni makusudi yako, haya ambayo ni mawazo yako, yanaambatana na makusudi ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Halo, mapenzi yako na matendo yako yanaambatana na sabato za Mungu, yanaambatana na makusudi ya Mungu.
Halo.
Hayo yawe maswali yako katika maisha yako kila siku uamkapo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amina.
Kwa sababu watu wengi wame miss point. Mahali ambapo neno linasema twende hivi, tunageuka tunaenda kinyume. Mahali linatuambia kwamba twende mbele, tunageuka tunaenda nyuma. Haleluya. Lakini siku ya leo haitakuwa portion yangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haitakuwa sehemu yangu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Can you say that is not my portion in Jesus' name?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watakaoshika sabato sana wasivunje. Mtu yule azuie mkono wake usifanye uovu wowote. Sio tu kufanya uovu. Vile watu huwa wanafanya, wanasema kwamba dhambi atapana, dhambi yangu ni afadhali, ati dhambi ya fulani ndio mbaya sana. Mwingine ananiambia kwamba mbona ananionyesha kidole na hata mimi yeye ni mtenda dhambi kuliko mimi. Who are you to know that? Praise the living God. Who are you to judge?
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba heri yule azuiaye mkono wake usitende uovu wowote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wewe unayefanya usherati na anayefanya usherati, Mungu amesema, kwa sababu yote amefanya uovu. Maandiko inatuambia kwamba tuzuie mikono zetu, tuzuie miguu zetu, tuzuie ndimi zetu, tuzuie macho yetu, tuzuie fikira zetu, tuzuie dhamira zetu kujipata katika uovu wowote.
Amina. Amina.
Haleluya. Najua kama watu wapendangi neno la uinjilisti, lakini hilo peke yangu ndio naona napeleka watu mbinguni.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna neno lolote
Amen.
Mwalimu atakuwa anakufundisha wewe ni mwenyewe kushika vile utakavyoshika, kama hutaki ni shauri yako, lakini haitakupeleka mbinguni. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume atakuja kutabiria, fanya whatever, akupake mafuta, afanye deliverance, lakini baada ya kuondoka haitakupeleka mbinguni. Litakalo kupeleka mbinguni neno la mwinjilisti peke yake, ya kwamba tubu uache dhambi peke yake na uishi katika utakatifu.
Amina. Amen.
That is only qualification ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapoona tunaposisitiza kuhubiri neno la ukombozi, neno la urejesho, neno la kubadilika, neno la kufanyika mtu mpya, tunajua kwamba huo ndio ufunguo peke yake utakaopeleka watu mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Tunaongelea kupenda Mungu. Soma katika mstari wa 3 ukiendelea, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 3 nasema hivi: wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika Bwana yake atanitenga na watu wake.
Ehe. Eh. Ehe.
Wala towashi asiseme, mimi ni mti mkavu. Kwa maana Bwana awaambia hivi matowashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu.
Ehe. Ehe. Shikilia mahali pale, praise the living God.
Amen.
Maandiko inasema kwamba kuna mtu hapa ambaye towashi, mtu yule ambaye anakaa chini anaanza kujihurumia, anasema kwamba mimi ni mtu mkavu, yaani sina lolote, sina mbele, sina nyuma, sina mtu wa kunishika mkono, sina ndugu, sina dada, sina hata connection mahali ambapo ninaenda. Maandiko inasema kwamba Mungu aambie hivi huyo towashi ambaye amekata tamaa kwa sababu amekosa mtu wa kumshika mkono.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anazishika sabato zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana connection, hana chochote cha kujivunia kwa sababu yeye ni mtu mkavu, lakini anazishika sabato za Mungu. Kunalo jambo lile ambalo Mungu anamwambia huyo towashi, sijui ni wewe, sijui ni jirani yako, lakini umefika mahali ambapo unafika kwamba hauna connection, hauna sababu ya kuishi tena, hauna kitu cha kujivunia, hauna mtu wa kukusaidia, hauna qualification.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini bora unashika sabato za Mungu. Mungu anakuambia kitu mchana wa leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama ni wewe ama atakuwa jirani yako ama atakuwa dada yako ama atakuwa yule ambaye hajaingia kwa ibada siku ya leo, lakini maandiko inamwambia kitu. Neno la Mungu linamwahidi kitu, linafungua kitu kipya katika maisha yake.
Amen.
Wacha tuone hicho kitu ni kitu kipi kwa jina la Yesu.
Amina. Mstari wa 5, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti.
Ehe. Eh. Endelea. Eh. Ehe.
Nitawapa jina lidumulo milele lisilokataliwa mbali.
Lisije kataliwa mbali. Ungekuwa umepigia Bwana Yesu makofi. Ay, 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 ay.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu. Praise the living God.
Amen.
Hawa watu wale ambao wamefika mwisho wakasema hawana connection, hawana kitu cha kujivunia, lakini wanashika sabato za Bwana. Maandiko inasema kwamba hawa Bwana atawapa ulinzi katika kuta zake, ndani ya nyumba yake.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watakuwa na kitu cha kujivunia tena, kwa sababu watakuwa wameshika sabato za Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unapata ufunuo, unapata kitu cha kujivunia ya kwamba hata kama sina connection, hata kama sina mtu wa kunisaidia, hata kama sina qualification, hata kama sina godfather, lakini nazishika sabato za Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atanikumbuka, atanitendea mazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaanza kwa wewe kupenda Mungu, kupenda sabato za Mungu, kupenda njia za Mungu, kupenda makusudi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hapo ndipo mwanzo wa mambo mazuri ya kwamba Mungu naye pia akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata kama umetolewa popote katika maisha yako, but are you ready to remember what you have done wrong?
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana na kuwalinda katika kuta zake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akawapa jina lidumulo. Kuna watu ambao wanakuwa na majina lakini haidumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiondoka hivi tunasahau mambo yake. Praise the living God.
Amen.
Mtu akiondoka hivi baada ya mwezi hakumbuliki tena, hakuna yeyote ambaye anakukumbuka kwa sababu alikuwa na jina lile ambalo halikuwa linadumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Hello.
Lakini unapata kwamba kuna watu wale ambao Mungu aliwapea majina ambayo inadumu. Mtu unapata kwamba alikuwa babu wa baba. You get my point? Babu wa baba.
Amina.
Sikumuona na macho ama haukumuona na macho. Lakini unapata kwamba mtu anakupa direction ya kwamba ukifika kwa stage, ambia watu wa stage ya kwamba nenda katika mji ama boma la mzee Boniface. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote katika hiyo senta wanajua huyo mzee Boniface, walikuwa wanamjua na aliaga miaka mingi iliyopita. Lakini ukifuatia historia, kuna kitu kile ambacho alifanya ama alikuwa anafanya katika kutembea kwake, bado kinakumbukwa mpaka na waleo.
Amina. Amina.
Hilo ndilo jina lidumulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, swali ni ya kwamba pale ambapo umeketi wewe, chochote kile ambacho unafanya ama unaishi, jina lako litakuwa la kudumu, litakumbukwa baada yako ama litasahaulika siku ile ambayo utaondoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa chochote kile ambacho nataka kitendeke baada ya wewe kuondoka, kitategemea na vile unavyofanya maisha yako kuanzia leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinategemea vile unavyoishi katika maisha yako ukiwa bado uko hai. Haleluya.
Amina.
Tutakumbuka kama kulikuwa na mtu fulani wa fulani alikuwa anaimba hapa, watu tunabarikiwa. Alikuwa anahimiza watu, watu wanabarikiwa. Alikuwa anatia watu moyo, watu wanainuliwa. Jina lidumulo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini mambo mengine kama mshene, wewe ukiondoka tunakusahau kwanza, hata tunafurahia, tunaanza kusherehekea na kama tumefanya vizuri tukapumzika. Mungu alikuwa na sababu kubwa, alijua chenye tulihitaji. Wengine watasema kwamba Mungu amejibu maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe kuondoka, na ukiondoka watu wanakusahau immediately. Situfanye mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Situshike hukumu za Mungu, situshike sabato za Mungu, akaweza kutupea jina lidumulo.
Amen. Amina. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Tumekuwa hapa Nairobi sisi na huu shirika sasa inaelekea miaka 6, sio? This is the sixth year. Lakini you can imagine mahali ambapo sisi tumetoka, watu bado wanatukumbuka. Tuko na shida bado wanatufuata penye tumeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni kumaanisha nini? Kuna watu ambao wanakumbuka ya kwamba tulikuwa na fulani wa fulani walikuwa wanafanya hivi na hivi na hivi. Kama ingekuwa ni mabaya hawakuwa wanatufuata. Am I correct? Na wengine wako hapa, siogopi kukwambia, hata kanisa lenye ulikuwa unashiriki, hata mpaka huwa nalipita, huwa naliona. Hata wengine mlikuwa mnashiriki na hapo mnakutana, lakini mkikutana hata msalamianangi, mambo yenu iliishia hapo na hapo na hapo. Yaani kumaanisha kwamba walikusahau na hata wewe pia ukawasahau. Hakukupewa jina lidumulo. Mngekuwa mmepewa jina lidumulo, hata kama mmetofautiana ama mwingine ameenda kushiriki kwingine, lakini tunaabudu Mungu mmoja. Baada mkipatana, mtasalimiana, mtatembeleana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Muda anapata pointi yako.
Yes.
Mungu akakupa jina lidumulo. Sema amen.
Amen.
Mungu akakulinda na kuta zake. Kanisa amen.
Amen.
Mungu akakuzingira na kuta ule ambao ni ulinzi kutoka kwake kwa jina la Yesu.
Amina.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Malizia maandiko basi.
Mstari wa 6 unasema hivi: na wageni